Ukitazama hapa tulipo ni kibango ambacho sisi kinatuelekeza huku tunaelekea Ruangwa, lakini huku tunaelekea Nachingwea.
Na Nchichila.
Dar es Salaam au? Nini?
Sijui, lakini ndio neno ambalo limenijia stari ndo na watu wa Ruangwa tayari.
Jisikia tu useme na Nchichila. Sio kwa kubondi huko.
Niko hapo ndugu yangu, mambo yenyewe ya mwezi mzima, yani ni mwendo ku update juu ya update ndani ya Ruangwa. Nafikiri mambo ya gaungwana hapa lazima yawepo.
Tumezikata kilomita nyingi mpaka hivi sasa. Tumebakiza tu muda mchache. Watu wa Ruangwa kaa tayari kutupokea kwa sababu sisi tunakuja tukiwa full package. Tunahakikisha huu mwezi wote huu tunafahamiana na mtu wa kwanza mpaka wa mwisho ambaye anapatikana Ruangwa, si ndio?
Of course, na uzuri ni kwamba sasa hivi tunakwambia hashtag Ruangwa kwa maendeleo inawezekana. Timiza wajibu wako, mambo yawe fresh.
Timiza wajibu wako.
Na hiyo ndo kauli yetu ya PMBet Ngumi Kitaa. Safari hii lazima mtu alale kwa namna hii. Kwa namna hii. Safari ilivyoanza kuchangamka hivi, views zimekolea. Ukiangalia huku na Nchichila kama kuna nivutia fulani na
Nachingwea jamani, na Nchichila.
Nchichila huko bwana, lakini ukija huku Ruangwa mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini kwambie kwamba tukimaliza mfungo wa Ramadhani ndani ya siku ya Idi Mosi, ndani ya dimba la Majaliwa, ni wewe tu sasa hivi kujiandaa mapema, maana sisi tunakupa update zote kuhusiana na tiketi zitauzwa wapi, tiketi zitaanza kuuzwa lini. Lakini uzuri ni kwamba kutakuwa na surprise za kutosha bwana. Safari hii lazima kweli mtu alale.
Sasa kuna wengine wanaweza wakawa wanadhani Ruangwa mbona mbali, mimi nafikaje? Usijali, and that's why PMTV tuko hapa kwa sababu kila kitu utakipata live kupitia PMTV. Andika PMTV Tanzania alafu kila kitu unakipata kwenye 4K. Sijui unanielewa, yani kwenye 4K ndivyo ambavyo unaweza kuipata. Mimi na Kaina tuko hapa bado sana, tuko sana. Kwa maana hiyo wote wale ambapo maeneo ya karibu ya Ruangwa, maeneo ya Nachingwea, maeneo ya Masasi, yani huku kote huku sisi tutakuwa tunaendelea.
Mambo yamezidi kuwa mazuri, tunasema gaungwana kalukale, imega kwa maendeleo.
Mambo ni mazuri kwa kweli.